Vipi mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, niko na Thabiti Litanda hapa pamoja na Said bin Said, na leo kwenye Dondoo Michezoni tunakwenda kuitazama kauli ya injinia, rais huyu wa Young Africans, ambaye yeye amezungumza kulingana na sakata la Stephane AZIZ Ki ambalo maneno yalikuwa mengi sana, wengine wakisema za chini kabisa kapeti, inawezekana Stephane AZIZ Ki tayari ameshasaini mkataba na klabu ya Yanga ili kuweza kuendelea kusakata kabumbu klabuni hapo. Lakini siku ya jana Engineer Hersi amesema kwamba mchezaji Stephane AZIZ Ki bado hajasaini mkataba mpya na klabu ya Yanga, hivyo wao kama viongozi wanapambana kuhakikisha Stephane AZIZ Ki anasaini mkataba mpya na kuendelea kusalia kwenye klabu ya Young Africans. Nini ugumu? Ni pesa ambayo Stephane AZIZ Ki ameiweka, ni dau kubwa ambalo Young Africans wanashindwa kulifikia, ama inawezekana ofa ambayo Stephane AZIZ Ki amepewa na klabu nyingine huko nje inawezekana ikawa ni dau nono zaidi na anahitaji kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Niko na wachambuzi hapa ili tuweze kuzungumza kwa ujumla. Saidi, mambo vipi?
Mimi niko vizuri Mwanaidi.
Uko shwari eh?
Niko shwari kabisa.
Litanda, uko poa?
Kabisa kabisa.
Naona umetinga suti, meneja wa AZIZ Ki.
Muda wote tunaweza tukafanya biashara hapa.
Haya bwana Saidi, Stephane AZIZ Ki mambo yamekuwa mengi sana tangu msimu unamalizika, ikasemekana amepata ofa South Africa pamoja na maeneo mengine ikiwemo Uarabuni, kwamba inawezekana akaondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Lakini baada ya mechi ile ya ilikuwa Yanga na Azam FC, FA, yes, CRDB Bank, engineer akasema mmoja wa wachezaji ambao atakuwepo kwa msimu ujao kwenye klabu ya Yanga ni Stephane AZIZ Ki, kwa sababu wanahitaji Yanga iweze kufanya vizuri zaidi hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wengi wakaamini Stephane AZIZ Ki atasalia kwenye klabu ya Yanga. Lakini siku ya jana engineer amesema mpaka sasa hivi Stephane AZIZ Ki hajasaini mkataba mpya kuweza kuendelea na klabu ya Yanga kwa msimu wa 24-25. Kwako wewe kwanza, kuna ulazima huo wa Stephane AZIZ Ki kuwepo kwenye kikosi kwa msimu ujao kwa sababu tayari kuna mwamba wa Lusaka kwenye kikosi cha Yanga?
Nafikiri ulazima upo. Moja ya kitu ambacho timu inafanya vizuri katika misimu kadhaa ni kuwa keep wachezaji wao key player kwenye timu. Yanga amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, amekuwa wakiwabakisha wachezaji wao muhimu kwenye kikosi. Moja ya wachezaji muhimu katika kikosi Yanga hivi sasa ni Stephane AZIZ Ki. No doubt msimu uliopita namba zake zinaridhisha. Ni kiungo mshambuliaji, lakini amemaliza kama top scorer wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia assist pia alizozitoa, ametengeneza nafasi nyingi za magoli. Kwa hiyo Yanga kwa kiasi chake wanahitaji kumbakisha Stephane AZIZ Ki, lakini ofa zimekuwa nyingi kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri watapata ugumu sana kwenye kumbakisha, kwa sababu tukumbuke AZIZ Ki tayari ameshamaliza mkataba wake pale Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi ni free agent, ni free kwa maana ni mchezaji huru hivi sasa. Kwa hiyo timu yoyote inaweza kusaini. Kwa hiyo naamini kama engineer wataendelea kupambana kuongea naye ili kuweza kubakia, inawezekana akabaki, japo nafasi yake Clatous Chota Chama yupo pale namba 10. Japo sasa hivi kwenye modern football hivi sasa yawezekana AZIZ Ki na Chama wakacheza kwa wakati mmoja, yani mmoja akatokea kama wing midfielder, lakini mwingine akatokea kama namba 10. Japo AZIZ Ki amekuwa bora sana akitokea kama namba 10. Akicheza pembeni mara kadhaa tulimshuhudia kipindi Faisal Salum yuko pale. Faisal amekuwa akitumika sana kama namba 10. AZIZ Ki alikuwa anatupwa sana pembeni, lakini kwa bahati mbaya AZIZ Ki amekuwa hatoi kile kitu ambacho bora kwenye kiwanja. Mwisho wa siku Faisal kaondoka, kabaki AZIZ Ki. Unaona amekuwa bora sana kwenye namba 10. Kwa hiyo ujio wa Chama pale, yes, yawezekana pia kama AZIZ Ki yawezekana ataondoka, yawezekana kusiwe na pengo kubwa, kwa sababu Chama alichokifanya kwenye ligi yetu ya Tanzania tumeona ni kitu kikubwa sana. Na namba 10 ndo namba ambayo amekuwa akishaini sana akiwa na Simba Sports Club, lakini akiwa na Yanga bado tujamuona, kwa sababu tumeshuhudia wachezaji kadhaa ambao wamepita kwenye hivi vilabu viwili. Mtu akitoka Simba kwenda Yanga kidogo kiwango chake inaweza asikionyeshe kivile. Tulishashuhudia Emmanuel Arnold Okwi anatoka Simba anaenda Yanga, kiwango chake kidogo hakikuwa vizuri sana, lakini Chuji pia vile vile alicheza kwa ubora akiwa Simba, alicheza kwa ubora akiwa Yanga. Kwa hiyo inawezekana Chama vile vile akaja Yanga akaklik akacheza vizuri, lakini vile vile inawezekana pia akaja asiklik kucheza vizuri. Kwa hiyo tusubirie kuona kwa namna gani Chama ataperform, lakini kwa AZIZ Ki naamini bado anahitajika kwenye kikosi cha Yanga na mchango mkubwa, lakini pia akiwepo na ujio wa Chama pale, naamini watatengeneza utatu mzuri sana, kwa sababu kuna Pacome, AZIZ Ki pamoja na Chama, watakuwa bora sana wakicheza kwa pamoja. Kama ataondoka itakuwa ni swala la kushindwana kwenye maslahi, kwa sababu ukiangalia klabu za Tanzania, Mwanaidi, hazina ubavu wa kushindana sana na vilabu vingine kutoka Afrika Magharibi huko. Ukiangalia South Africa kuna Kaizer Chiefs kule, kuna wengine pia wanamhitaji mchezaji huyo, lakini pia Uarabuni kuna klabu nyingi vile vile zinamhitaji. Ukiangalia wale wana ubavu mkubwa, kama unakumbuka Mayele anatoka hapa anakwenda Pyramids, ilikuwa sana sana ni mshahara ambao anaenda kulipwa kule, ni mshahara mkubwa, uwezi kukataa labda milioni 80 Yanga labda kwa kulipa milioni 20, 30 au 40. Kwa hiyo unaona kama ofa zimekuja mezani kwa Aziz Ki, mshahara mkubwa, lakini pia pesa ya usajili ikawa ni kubwa, yawezekana Aziz Ki asibaki, lakini vile vile Yanga wanaweza kuzungumza kwa sababu kwenye mikataba kuna agreement, sio? Kuna makubaliano. Inawezekana Aziz Ki akaja akakubaliana na Yanga, mwisho wa siku akasaini mkataba. Kwa hiyo tusubiri na kuona lipi ni lipi litatokea kwa upande wa Aziz Ki na Young Africans, lakini na imani yawezekana kwa sababu Aziz Ki ana mahusiano mazuri sana na Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, yawezekana akabaki, lakini pia vile vile kama akiangalia maslahi vile vile ya familia, kuna asilimia kubwa Aziz Ki akaondoka katika klabu ya Young Africans.
Litanda, Stephane Aziz Ki, mambo yamekuwa mengi sana na inaonekana ngoma inazidi kuwa ngumu, ni kama vile pesa aliyoiweka inawezekana ni ndefu sana kwa klabu ya Yanga kuweza kumpa. Kwa hiyo inawezekana wanahitaji labda ashushe kidogo ili aweze kusaini na kusalia kwenye klabu ya Yanga. Tayari Yanga wana mtu kama Clatous Chota Chama. Inawezekana kuondoka kwa Aziz Ki kusilete athari za moja kwa moja, japo ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa bora sana kwenye ligi yetu takriban misimu miwili. Msimu uliopita amekuwa bora sana, amemaliza kama kinara wa magoli, lakini pia asisi za kutosha, ni mzuri sana akiwa kiwanjani. Kwako wewe, kama ikitokea akaondoka ama akabaki, kuna kitu chochote ambacho kitakwenda kuongezeka akibaki, ama akiondoka kuna kitu chochote kitakwenda kupungua, japokuwa tayari Yanga wana mtu kama Clatous Chota Chama?
Ya, kwa mimi tuanze kwamba endapo Aziz Ki ataondoka. Akiondoka naona kuna kitu kidogo kitapungua, ingawa sio kwa asilimia kubwa, ila kitapungua. Kitachopungua kwa Yanga pale ni namba za magoli. Unajua Aziz Ki ni playmaker ambaye anafunga sana kuliko Clatous Chota Chama, kwa sababu anaweza akatengeneza nafasi chache lakini kufunga akafunga kadi vile anavyojisikia. Chama anatengeneza nafasi nyingi kuliko kwenye kufunga, ndicho alichokionyesha hata katika wakati kipindi anahudumu Simba. Kwa hiyo naona kabisa akiondoka Aziz Ki kuna magoli yatapungua, yani zile namba za magoli katika klabu ya Yanga zitapungua kutokana na Aziz Ki amekuwa akifunga sana magoli. Pia upana wa kikosi tunazungumzia, unajua unapokuwa na wachezaji wengi bora unamchagua bwana, mechi nitamtumia hii kwa mbinu hii hivi, naona kile kinachoelekea kupungua. Lakini akibaki Aziz Ki na akiwepo pamoja na Clatous Chama, tushazungumzia swala la ubora. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na machaguzi mengi sana. Leo hii unajua kuna mechi ambazo Chama kabisa unaona hazimruhusu, especially zile za ngungwa ngungwa, tunazungumzia kama Pila Gwaride, Tanzania Prison, kuna wameongezeka Mashujaa, wamekuwa wanatoa sana tough game zile kwa Chama kidogo zimeonekana tatizo, ila Aziz Ki ameonekana kuzimudu kwa sababu msimu uliopita ameshinda viwanja vigumu sana, lakini amefanikiwa kupata goli mbili, zingine kafunga moja. Tunazungumzia kama kiwanja hichi ambacho alikifungia kwa ajili ya mvua cha JKT Meja Isamuhyo amefunga pale, ameenda mikoani ambapo walikuwa wanasema Azizi hawezi katika mbio za magoli, Azizi hawezi kupata goli, mwisho wa siku akawa anafunga goli moja na zaidi. Kwa hiyo uwepo wake mwalimu utampa choice mbalimbali na magoli yake yakiendelea kubaki. Ukija kulinganisha ya Dube na striker wote watakuwepo ya Chama, faida itakuwa kwa hivyo kwa upande wa Yanga.
Haya bwana mtazamaji wa Rabi TV, huyo ni Sabiti Litanda akizungumzia kuhusiana na sakata la Stephane Aziz Ki, lakini pia Said bin Said hapa amezungumzia kwa upande wake pia kuhusiana na sakata hilo la Stephane Aziz Ki. Tukimalizia kwako Saidi, kwa ujumla sasa, kwa haraka haraka, muda nao nafikiri unatukimbia nao. Kama Stephane Aziz Ki akisalia kwenye kikosi cha Young Africans, nafikiri kwenye kabati la michezo nilikuuliza hili swali na naomba ulirudie tena. Una Stephane Aziz Ki, una Chama kwenye kiwanja kigumu Saidi kweli kweli, na unahitaji matokeo. Yaani unaona kabisa hii mechi kupata labda umepapatuka ni bao moja, unaenda na nani?
Inategemea na mechi ya namna gani. Yani
Nimekwambia kiwanja kigumu na unaona kabisa hapa kutoka inawezekana ni bao moja, tena bao lenyewe inawezekana si la kutengeneza kulingana na uwanja ulivyo. Una Ki 100%, una Stefan, una Chama 100%, unaenda na nani?
mi bado Plani yangu ile ile naenda na Chama. Yeah.
Sawa, niende kwa Thabiti. Thabiti, unaenda na nani?
Labda nikuulize kitu kimoja, wani uwanja mgumu, je, ni inakuwa wapinzani wanatoa tough game au uwanja mgumu?
Wanatoa tough game. Tough game ni kama nikupe mfano mzuri, mchezo ambao Young Africans nafikiri walicheza na Mashujaa kama si Prison, goli ambalo walilifunga Stephane Aziz Ki kwa mpira wa kutenga. Yaani ilipatikana faulu akapiga Aziz Ki, ndio likawa goli ambalo Yanga waliondoka na ushindi wa pointi 3.
Tabora ile.
Ni Tabora, si ndio? Sasa nazungumzia viwanja kama hivyo, lakini pia wachezaji ambao wanatoa tough game sana uwanjani.
Ya, mimi moja kwa moja katika tough game nitaenda na Aziz Ki, lakini kwamba walimu wanakuwa na mbinu zao, kwa sababu kwa wakati mwingine watu wakiwa wanatoa tough game afu wamebana sana, yani kiungo kimebana katikati pale, walimadi waifiche back four yao isionekane. Pia utahitaji wachezaji wenye ubunifu kama Clatous Chama au Aziz Ki waweze kuifungua. Sasa sijajua mwalimu atakayekuwa timu hiyo husika atatumia mbinu gani ili aweze kuwafungua, au unaweza kusema upumzishe mmoja ukatumia mipira pembeni, yote inawezekana, lakini mimi kwenye tough game nitaenda na Aziz Ki.
Kwangu mimi nitakwenda na Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana anaofa vitu vingi sana uwanjani. Kuna muda brain inaweza ikatumika sana, lakini wachezaji bado wakaendelea kuleta ugumu kwa kujua kabisa labda Chama hapa atapitisha mpira hapa, atampitisha mpira hapa. Kwa kwangu mimi pia naona kwenye game zile ngumu ambazo wachezaji wanatoa tough game sana uwanjani, mara nyingi Chama amekuwa haonekani, na ndio maana wote tutakuwa mashahidi hapa Saidi na Thabiti, kipindi Chama yuko Simba, unaona mechi zile ambazo zinakuwa ngumu sana, watu ni kama wanakuwa hawamuoni Chama uwanjani, yani ule uchama wake anakuwa hauoneshi kutokana na mechi ambayo wapinzani wanakuja nayo kwa siku husika. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hili sakata la Stephane Aziz Ki, naona uongozi wa Yanga wana haja ya kupambana kwelikweli kuhakikisha wanambakiza mwamba huyu kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini ikitokea ofa ikawa nono zaidi na akaondoka, basi pia haitakuwa mbaya kwa sababu tayari wana mchezaji bora ambaye anaweza kuofa kitu ambacho amekuwa akikiofa Stephane Aziz Ki. Hii ni Dondoo Michezoni, langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nilikuwa na Saidi bin Saidi pamoja na Thabiti Litanda. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye kwa sasa.